Jina naitwa Mwalimu Gerald Ndunguru, ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Michezo mkoa wa Ruvuma. Lakini eneo lingine ambalo nitajitahidi kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na wadau wengine wa maendeleo kuimarisha michezo pendwa. Tunavyofahamu mkoa wa Ruvuma, swala la michezo ni kipaumbele, sio kwa maana ya mpira wa miguu, mpira wa pete, wa ngumi, hapana. Hata ile michezo ya utamaduni watu wa Ruvuma wanaipenda sana, hususa muda ule ambao wanakuja kwenye muda wa mavuno kuanzia miezi hii ya 6 na kuendelea. Sasa issue yetu sisi kubwa ni kuhakikisha kwanza tunaimarisha mchezo wa mpira wa mguu ambao ni mchezo pendwa sana. Na tunakumbuka hapa sisi tulikuwa na timu yetu ya Majimaji, na sio tu Majimaji, Majimaji Bing Team ni jambo la kihistoria na la kitamaduni, kwa lazima tulienzi pia kwa kuhakikisha tunafanya vizuri. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na kongamano kubwa ambalo litafanyika la kuwashirikisha wadau mbalimbali ambao tutashauriana nini tufanyike kuhakikisha kwamba tunaimarisha michezo hususan mpira wa mguu, ngumi na ya pete kwenye eneo letu. Kwa sababu tunajua wachezaji tunao, hao wanafunzi ambao wanamaliza shule tunao katika maeneo yetu. Lakini kuna wadau wengine wako kwenye kila wilaya, kwenye kila kata, na michezo hii wanacheza. Kuna Ndoto Cup, kuna mchezo gani wanacheza. Lakini tumekosa ile chachu na hamasa ya kuwaunganisha na kuwaweka pamoja na kuona kwamba tunaendelea hatua ya mbele. Kwa hiyo kwangu mimi pamoja na wenzangu waratibu wa wilaya pamoja na kamati ya vilabu mbalimbali tunatarajia kuwa na ajenda ya pamoja, tutengeneze hoja, tutengeneze malengo, walau kwa kipindi hiki cha miaka 3 tunaona tunaweza kufanya nini katika eneo hili la michezo. Kwa hiyo rai yangu kwa wadau na watu wote mnaonisikia, hebu kwa kipindi hiki sasa tutoe support kwa uongozi wetu, tukianzia na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Hemedi bin Abbas ambaye amekuja na chachu mpya na hamasa kubwa, na nilivyoona mimi kwa vision yake ni mtu ambaye anapenda kutuunganisha, na naona vision yake pia ni kuhakikisha kwamba eneo la uchumi, eneo la michezo, eneo la utamaduni tunafanya vizuri. Na ukizingatia tunatarajia kuwa na tamasha kubwa sana mwezi Juni, na kwa taarifa nilizokuwa nazo tunatarajia kuwa mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais ambaye atakuja sio tu kwa kutembelea mkoa wa Ruvuma pamoja na fursa zingine, lakini kwa ajili ya tamaduni la tamasha ambalo tunatarajia kufanyika kwenye eneo letu. Sasa pia tunatumia fursa hiyo la tamasha la utamaduni pia na sisi kujipanga kuimarisha mchezo wetu wa mpira wa mguu katika eneo letu. Kwa hiyo rai yangu mimi kwa wadau wote, tushikamane, tuungane mkono, tuone kwamba jambo hili ni jema kwa faida ya watu ambao tumepewa kuwaongoza, na vision yetu tufike mahala ambapo kila mmoja atapata furaha kwenye eneo hili la michezo. Tufahamu kwamba wadau wengi au wananchi wa mkoa wa Ruvuma, miongoni ya ajenda yao au fursa yao au kipaumbele chao ni pamoja na michezo. Tunachokifanya sisi viongozi ni kuwatengenezea ile connection na link, kwa sababu wao wenyewe hawawezi kujiongoza wala kujiorganize, lakini kupitia sisi ambao tumepewa dhamana, ndio maana nimeona objective ya kwanza kuwakutanisha kwa wao kundi dogo, kutengeneza mwelekeo na plan. Kazi yangu sasa mimi kwa kushirikiana na ofisi ya mkoa pamoja na wadau wengine ni kusimamia yale maazimio ambayo tutakuwa tumekubaliana. Na shida kubwa inayotokea, viongozi wengi wanashindwa kusimamia maazimio. Aidha ajenda inakuwa ya kwake peke yake, sio shirikishi kwa watu. Ndio maana haiwezi kwenda muda mrefu. Lakini mimi plani yangu kwanza kuwaita wadau wenyewe, kuwashirikisha ile lengo, tukubaliane. Kazi ya mimi sasa na wenzangu ni kuhakikisha kwamba tunawasimamia sasa, kwanza tunasimamia yale makubaliano na ajenda yenyewe na kuhakikisha kwamba hili jambo tunafanikiwa. Nina imani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ambaye anatupa uhai na hekima zote na kuimarika kwa uongozi kwa sasa wa mkoa wa Ruvuma pamoja na Chama cha Mapinduzi, chama tawala, tukishirikiana, kongamano letu ambalo tunatarajia kulifanya litatoa majibu chanya kabisa.
Majina naitwa Salum Masamaki, ni mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Ruvuma, lakini pia ni mdau wa michezo na nimekuwa katika nafasi mbalimbali katika michezo mkoa wa Ruvuma, chama cha mpira wilaya, chama cha mpira mkoa. Hadi sasa katika mkoa wa Ruvuma kuweza kupata timu ambayo itakwenda kushiriki mashindano makubwa kama Premier League na hatimaye kuibua vijana wadogo walao mkoa wetu wa kimichezo. Sasa jambo hili lilikuwa linahitaji watu, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sababu Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliyefika ni mtu mwenye kupenda michezo. Alipofika tu alianza na hilo, alianzisha pale bonanza katika uwanja wa Majimaji, watu tulicheza pale, bonanza lilichezwa, akatoa zawadi za aina mbalimbali. Unamuona kabisa ana kiu ya kutaka kuwa na michezo ndani ya mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo Ni mtu wa kumuunga mkono. Kwa hiyo jambo hili lilivyoanzishwa, na hatimaye nadhani wadau tutaitana kuweza kuzungumzia swala la michezo ili tujue sasa tunaanzia wapi, tunakwenda wapi ili mpira wetu uweze kukua. Kwa hiyo yote kwa yote ni shukuru ngazi zote ambazo zimeliona hili jambo katika kutaka kuibua mpira wetu sasa wa mkoa wa Ruvuma uweze kuinuka. Na watu wote mkoa wa Ruvuma wanalilia timu yao tu ya Majimaji iweze kurudi katika ramani. Na ni jambo ambalo liko mbele yetu, na niseme tu kwamba kwa maazimio haya na kwa jambo lilivyoanza hivi, Majimaji inakwenda kurudi kwenye nafasi yake na hatimaye mkoa wetu unaenda kuchangamka kama ilivyo mwanzo. Ikiwezekana Majimaji iwepo na timu nyingine iwepo na timu ziwe nyingi ili mkoa uweze kuchangamka, kwa sababu uwepo wa timu za ligi kuu katika mkoa wetu wa Ruvuma ni kuongeza uchumi ndani ya mkoa. Unaona, yani mfano ukiona ikija Simba, ikija Yanga, ikija na timu gani, guest zinakuwa zimejaa, wafanyabiashara wanafanya biashara, watu wa magari, gari zinajaa kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni mzunguko wa kifedha ambao upo. Kwa hiyo ni jambo la uchumi, ni kitu kimoja cha uchumi tulikiacha sana. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tukitengeneze ili kiweze kurudi kuleta tija katika mkoa wetu. Kwa hiyo nilitaka nizungumzie hayo katika eneo hilo, na sisi tuko tayari kushikamana na viongozi wenye maono haya ili kuweza kufanikisha hili jambo. Jambo kubwa linalosababisha Majimaji kutokupanda au kutokufanya vizuri, kikubwa ni migogoro. Ile timu ilikuwa ni ya wanachama. Hii timu ni ya wanachama, sio ilikuwa, mpaka sasa ni ya wanachama. Kwa hiyo inafika wakati wanachama wakati mwingine wanaanzisha migogoro, viongozi wanazila timu, wakizila timu, timu inakuwa haifanye vizuri. Maneno yanakwenda mpaka kwa watu ambao walikuwa wanasaidia. Ukiangalia timu yetu kwa 90% walikuwa wanasaidia wabunge. Mbunge naye akipigwa maneno, akizila timu inakufa. Sasa inabidi tutoke huko. Tutoke huko tujitegemee, kama wadau wa mkoa wa Ruvuma, timu tuiendeshe wenyewe, tuachane na wanasiasa. Wanasiasa wamekuwa, kwa sababu wanasiasa leo yupo, kesho hayupo. Na ndio hatuwezi kuwa na kitu cha zimamoto kila siku. Tunatakiwa kuwa na kitu endelevu ambacho kitaendelea kudumu bila kutegemea wanasiasa. Kama anataka kuleta msaada wake, mchango wake kwenye timu, wewe ni good, tutaendelea kuupokea. Lakini lazima sisi wenyewe tutengenezee misingi imara ya kuhakikisha timu zetu kama zinaendelea kuwepo kwenye Premier League ziendelee kusimama bila kutegemea wanasiasa.
Kwa majina naitwa Bwana Mohamed Suleiman Kuleka, katibu wa Machinga. Ni mdau wa soka wa maendeleo ya mkoa wa Ruvuma. Kwanza nimpongeze sana ndugu yetu Bwana Gerald Tunguru ambaye amefanikisha kuona namna gani michezo ya mkoa wa Ruvuma inaweza ikafanikiwa. Tumezungumza mambo mengi ikiwemo swala la kwa nini michezo ya Ruvuma haisongi mbele. Mimi nafikiri michezo inabidi iandaliwe kutoka chini alafu ipande juu. Leo michezo inabidi ianze mashuleni, ianze kwenye kata huko, zile michezo ile ambayo tunafanya ile ya mashindano ya mbuzi ya nini iendelee, ina tija kubwa sana kwa sababu kule tunakopata vipaji. Lakini nani mwenye nafasi ya kuwaunganisha watu wa Ruvuma katika swala la michezo? Hiyo ndio changamoto namba moja ambayo inatukwamisha sana. Kwa hiyo tukifanikiwa kupata mtu wa kutuunganisha, kwa mfano leo tuna mkuu wetu wa mkoa, mkuu wa mkoa wa Ruvuma alipowasili tu mkoa wa Ruvuma alianzisha bonanza tulifanya pale uwanja wa maji siku ya Idi. Lile bonanza tuliona lilikuwa ni nzuri na mkuu wa mkoa alitoa dira yake kuhusu michezo ya Ruvuma iweje. Sasa ni jukumu la sisi wadau wa soka kumsapoti mheshimiwa mkuu wa mkoa katika swala la michezo. Leo tuna ndugu yetu Gerald amefikiria vitu vikubwa sana. Anatamani kuweka kongamano la michezo ndani ya mkoa wa Ruvuma ambayo litahusisha wadau mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Ruvuma. Wale wadau wanaweza wakatoka na kitu chenyewe. Tunataka kupata timu hapa mkoa wa Ruvuma. Sasa mimi rai yangu ipo hapa. Je, tunaweza tukapata timu? Timu hizi zitasaidiwa na nani? Sasa hapo ndio tunataka tuangalie uchumi, maana mpira nao ni uchumi nao vile vile. Tuna haja ya kuwa na sera ya mkoa wetu wa Ruvuma. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akashauriwa swala la michezo, tupate vyanzo vya pesa kidogo kutoka kwenye rasilimali ambazo zipo ndani ya nchi yetu, zipo ndani ya mkoa wa Ruvuma. Ni ushuru mdogo mdogo tu ambao utaenda kusaidia swala la michezo, kwa sababu michezo ni pesa. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu tuna mkuu wa mkoa na tuna kongamano kubwa la wadau masuala ya michezo, basi tutaziangalia hata rasilimali za mkoa wetu wa Ruvuma ziwe sehemu ya kuleta chachu kwenye michezo. Kwa hiyo tunaamini kwa hatua ambayo tunataka kuanza sasa kusonga mbele, sisi kama wadau wa soko wa mpira ndani ya mkoa wa Ruvuma tunaamini tutakuja na jambo kubwa sana ambalo litakwenda kusaidia swala la michezo katika mkoa wa Ruvuma. Hizi shule za sekondari, shule za msingi, vijana ambao wanacheza michezo huku mitaani huku, Hao watu tukiwaunganisha pamoja hawa tunakuja kupata timu kubwa sana. Leo kuna hii Msumta, sijui masuala ya michezo ya shuleni. Wale watoto ambao wataonyesha uwezo mkubwa, tungekuwa na uwezo tungewaweka kwenye shule moja, tungetafutia sekondari moja wakae, ili ule mpira uwe ni mwendelezo, baadaye tukipata timu kutoka hata pale ndani ya manispaa Songea au mkoa mzima wa Ruvuma, kwa sababu wale watoto watakaa sehemu moja. Kwa hiyo leo tunazungumzia masuala ya michezo, tunaweza kusajili kutoka Tabora wapi? Hatujamjua hata uwezo wake. Kwa nini tusiwaandae hao wa kwetu? Kwa hiyo sisi kama wadau wa mkoa wa Ruvuma tunaamini vijana kucheza mpira wapo, tulikosa watu wa kutuunganisha pamoja. Na leo Bwana Gerald Ndunguru ameshafika, ameona umuhimu wa michezo ianzie chini, tupande naye juu. Mimi naamini hata upotevu wa timu ya Majimaji ulipotea kwa sababu tulikosa mipango. Kwa hiyo tukiona mipango, tukipata watu wa kusupport, tukaachana na watu wanasiasa tu, ila wanasiasa wakawa sehemu ya kufacilitate kutafuta wafadhili. Hii ilishatokea hapa mkoa wa Ruvuma, kama unakumbuka, tulikuwa na mwanasiasa mmoja ambaye sasa hivi ni katibu wa CCM wa taifa. Alituletea kampuni ya Symbion hapa, ilikuwa inachimba nani uranium na mtumbo. Ilisaidia sana Majimaji. Mpaka gari lipo, gari limekufa liko hapa nani kwa mkoa limekufa gearbox, tumeshindwa kutengeneza ile gari. Kwa nini? Tumekosa wadau wa kusaidia timu kama wale. Kwa hiyo tunaamini kwa kupitia kongamano ambalo liko mbele yetu litakwenda kufanya jambo kubwa sana. Tutakwenda kufanya kitu ambacho mkoa wa Ruvuma kwenda kupata timu kwenye wilaya, kwenda kupata timu ya mkoa pia.
Naitwa Mwalimu Juma Nyumayo, mwenyekiti wa Jamii Mpya mkoa wa Ruvuma. Kwanza kabisa tunapenda sana kumshukuru makamu mwenyekiti wa kamati ya michezo, Baraza la Michezo mkoa wa Ruvuma, Bwana Gerald Ndunguru, ambaye pia ni mwenyekiti wa TAHOSA mkoa wa Ruvuma, na tumemuomba sisi katika mazingira yetu tumemuomba ahakikishe vipaji vya shule za msingi, vipaji vya sekondari vinalelewa na kuanzisha database maalum. Kuna watu wengi ambao wanafanya kazi kwenye sekta hii ya michezo, lakini hatutunzi data, hatutunzi takwimu na kujua kwamba mwanamchezo fulani wa shule fulani alivyomaliza amekwenda wapi. Kwa hiyo tumemuomba Bwana Gerald Ndunguru, makamu mwenyekiti, na shule zake wahakikishe wanalifanya hilo. Jambo la pili, tumemuomba makamu mwenyekiti asimamie mchakato wote wa kuhakikisha kwamba swala la michezo ni ajenda kama ilivyokuwa ajenda ya kilimo kwa mkoa wetu wa Ruvuma, na hili ataliweza kwa sababu amefanya mambo mengi, tunamfahamu na huwa ana uwezo mkubwa wa kusimamia mambo mengi, na kwa kushirikiana na watu wengine, serikali, chama na viongozi na wadau, hili tutafanikiwa. Mkoa wa Ruvuma lazima urudi kwenye ramani yake ya michezo, kwa sababu tunafahamu Kanali Ahmed Abbas Ahmed, mkuu wetu wa mkoa, aliipandisha timu ya Mlale na akaleta ushindani mkubwa, na hapa sasa Maji Maji lazima ipande ikishindanishwa na timu nyingine ili kuhakikisha kwamba vipaji vile vinakuwa kama ilivyokuwa Simba, Yanga, Azam na mikoa mingine, Coastal na wenzetu hao na Mungu ambao wanakuja kwa kasi sasa hivi.
Kwa majina naitwa Aneth Nyanyinde, mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi wa Ruvuma Women Business Tanzania, lakini pia ni mlezi wa grupu la Zikomo Artist Group la wasanii mbalimbali katika mkoa wa Ruvuma na nyanda za juu kusini. Tukiangalia tasnia ya michezo na mwanamke, mwanamke Mungu amempa karama yake nyingine kabisa. Kwa mkoa wa Ruvuma tunatamani kuona michezo haswa ya mipira ya miguu ikiwepo kwa wanawake ikikua kama tunavyoona katika sehemu zingine. Tunafahamu maisha ya michezo sasa hizi ni uchumi pia. Basi kuna watu ambao wanawake ambao wasichana tu wa kike wanacheza michezo hiyo hawajaonekana. Tunatamani kuona sasa ni wakati sasa wadau wa michezo mbalimbali mkoa wa Ruvuma kuona vipawa hivi wa watoto wa kike katika mkoa wetu kuweza kuviinua na tuweze kutenganisha vitu vingine na michezo, kwa sababu michezo ni uchumi na ni sehemu yao wale mabinti kwa ajili ya kukuza uchumi endelevu, kuwa na kipato imara. Kwa tuone namna gani kuwajengea uwezo na vitu gani ambavyo vinakosekana kuwasaidia na kuwasapoti vizuri kufikia malengo yao, kuona na sisi tunainua timu mojawapo katika mkoa wa Ruvuma ya wanawake ikifanya vizuri kwa ubora na kuweza kuwapa fursa kuingia katika michezo katika ligi zingine za wanawake Tanzania na nje ya Tanzania pia, ili kuwainua kiuchumi zaidi. Tuthamini michezo, tuthamini Uwepo wa michezo kwa kuwa ni chanzo cha uchumi na watu huko ndio ajira yao na tuseme ni ujasiriamali wao pia kwao kufanya michezo aina mbalimbali. Basi wanawake na michezo, wanawake na uchumi kwao tuone ni fursa na kuwasapoti wana michezo wa kike katika mkoa wetu wa Ruvuma. Asanteni sana.